Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na nyumba ambayo iliweza kutokea kwenye video ambayo aliweza kuachia sasa hivi ina 2 days, au sio? Ya video ambayo amefanya yeye pamoja na Zuchu, wimbo ambao unaitwa I Miss You. So mle ndani kwenye ile video ukichunguza kuna nyumba ambayo Rayvanny anaichoma. Unaona bwana. Sasa Rayvanny bwana aliweza kuandika maneno mengi kweli kweli kuhusiana na ile nyumba ambayo inaonekana kwenye ile video, na anasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake one day kuja kujenga nyumba alafu aichome, ili mradi tu kuweza kuleta uhalisia kwenye sanaa yake. Unaona bwana, uhalisia kwenye sanaa yake. Lakini vile vile akasema hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimemchukulia pesa nyingi. Lakini vile vile hii video imechukua gharama pia kubwa. So moja kati ya vitu ambavyo vimekula pesa ni pamoja na kujenga hiyo nyumba na kuichoma. So anasema mara ya kwanza kipindi anaiambia timu yake kwamba bwana, mimi kwenye hii video ya I Miss You nataka nitengeneze movie, na anasema nitatengeneza nyumba na nitaichoma. Timu yake ilimuona kama ni kichaa fulani hivi ambaye anaongea vitu visivyokuwa na mantiki, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wamekuja kunyosha mikono juu na kusema yes, Rayvanny kweli wewe ni mtu. Lakini vile vile akasema kwenye ile video sini nyingine ambayo imekula pesa nyingi sana ni ile sini ya treni. Kwamba bwana pale kiukweli pesa nyingi imetumika na vile vile kila mmoja ambaye ameshiriki au aliparticipate kwenye ile kuhakikisha hiyo sini na kaa vile ambavyo ilivyo, ameparticipate katika hali fulani hivi ambayo ni ukamilifu, yani ameparticipate full, unajua zile ameweka uwezo wake, kila mmoja ameweka uwezo wake mkubwa katika kuhakikisha kwamba hiyo scene inakuwa fresh, lakini pia imemchukulia pesa nyingi. Kwa hiyo scene ambazo alizitaja ambazo zimemchukulia pesa ni hiyo ya nyumba pamoja na ya treni. Sasa watu wameenda mbali zaidi, wakaenda kwenye nyumba ambayo Rayvanny sasa anasema imemchukulia pesa. Na hapa kama ambavyo unaiona hapo kuna nyumba ambayo imepigwa taa iko hapo juu, lakini vile vile kuna nyumba ambayo hapo chini unaona imezungushiwa, imezungushiwa hapo kwenye madirisha hapo unaona imezungushiwa hapo. So hapo palipozungushiwa maana yake ni kwamba ndo siri ya urembo. Watu wameweza kuigundua kwamba bwana, hii nyumba ambayo Rayvanny bwana anatuambia ameijenga kwa kutumia pesa nyingi, kumbe bwana sio. Lakini chini huku ndo unaona ile nyumba ikiwa inaungua na nini na vitu kama vile. So huyu hapa kaja akasema inabainika kuwa nyumba aliyoijenga Rayvanny na kuichoma moto imejengewa maboksi bwana na sio matofali na bati kama wengi walivyodhani. Huyu akaja akasema kwamba Wanyakyusa bwana wanatuonaje, bora tu hata angenyamaza kuliko kusema hiyo pati imemchukulia pesa nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana moshi ulikuwa ni mwingi kipindi anaichoma. Na by the way, hata mimi mwenyewe kipindi mara ya kwanza naona hiyo video nilisema du, sasa hivi Tanzania bwana tulipofika level ni level fulani hivi kubwa sana, kwa sababu hivi vitu tunavionaga tu kwenye mavideo ya mbele huko, mavideo ya nchi za watu huko, lakini Tanzania kama tumefikia huku, mtu kuonesha uhalisia, kumwaga mafuta na kuchoma nyumba, kiukweli basi tumeendelea sana. Lakini mwisho wa siku bwana amekuja kugundua kwamba ile nyumba bwana kumbe ilikuwa ni ya maboksi. Unaona bwana, ni nyumba fulani hivi ya maboksi. Huyu akaja akasema ni ubunifu, lakini pia jamani, kwa sababu kwamba akaja akasema kwamba he tried, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba sure, manake hata maboksi nayo ni gharama mpaka kukamilika kuna nyumba, kama nyumba. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ni gharama kubwa sana, so tumpe hongera. Kwa sababu kwamba nimecheka, angenyamaza tu hata watu wasingeanza uchunguzi wao. Kwa sababu kwamba kwani amedanganya nini jamani? Ignorance is insecurities zinawasumbua, kwamba ignorance and insecurities zinawasumbua. Huyu mwingine akaja akasema sawa, lakini ni ubunifu wa hali ya juu jamani, tumpeni hongera yake, ameweka uhalisia zaidi. Mbona wanavyotumia ni kwamba mbona wanavyotumia nickname hamuoji.
Kwa nini hawatumii majina yao ya kuzaliwa? Japo mwingine akaja akasema kwamba atajijua mwenyewe asitupe stress mgando. Huyu mwingine akaja akasema bongo bwana, watu wamechunguza mpaka wamegundua tu siri ya kambi. Du jamani. Kwa sababu kwamba na wanaosema siri ya kambi ni hao hao wahusika wa kambi. Kwamba waliosema siri ya kambi ndo hao hao ambao ni wahusika wa kambi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mnataka kuniambia na bastola ya Saidi ilikuwa ni toy. Kwa sababu kwamba this is funny, kufeki tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo kinachowachekesha ni kitu gani jamani? Roho mbaya wa Tanzania ndio maana tuendelei. Hamuoni mtu katumia ubunifu mkubwa? Yakaja akasema kwamba kasema kajenga ila hajasema katumia nini. Kwani kiuhalisia wewe ukiangalia si unaona ni nyumba au? Huyu mwingine akaja akasema kwamba alidanganya tatizo, akasema kajenga nyumba na kuchoma moto. Kwa sababu kwamba wewe umeshawahi kuchoma hata nguo zako mbili. Haya bwana, kwa sababu kwamba yani hata mimi nilitaka kushangaa maana RAYVANNY anamiliki pua tu na sio kumiliki nyumba. Leo hii ajenge nyumba achome kwa ajili ya video ya wimbo wake. Kwa sababu kwamba wasanii wanaturusha roho sana hawa, kumbe si matajiri zaidi yao. Kwa sababu kwamba amejenga nyumba ambayo ingempa uhalisia na kwamba anachongelea kwamba amejenga nyumba ambayo ingempa uhalisia wa anachongelea kufanya. Okay, anacholenga kufanya. Sasa ulitaka ajenge ya chuma, lengo lake yeye ni nyumba ambayo itaungua tu, nyumba kwa ajili ya sanaa yake basi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na wewe jenga hata mabua alafu ichome moto tuone. Huyu mwingine akaja akasema kwamba niliwaambia yani ajenge kwamba yani ujenge mfukoni ubakiwe na jero then uje uichome. Hapana, haiwezekani. Mimi nilikataa kwa kweli. Kwa sababu kwamba kufeki ni nini wewe? Anasema kwamba na hizo movie unazoziangaliaga unafikiri ni nyumba zao kweli kweli wanazichoma really? Ni kama mabokisi tu kama ambayo amechoma RAYVANNY. Yo, hata mimi mwenyewe nimeanza sasa kuamini kumbe hata zile nyumba ambazo huenda waga wanazichoma wale jamaa inakuwaga tu ni nyumba kama hizi ambazo RAYVANNY Vanny Boy kaweza kujenga na kuchoma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.